Tumepata taarifa kutoka wilaya ya Ukerewe, kisiwa cha Siza, karibu na kisiwa kikubwa cha Ghana. Kama mnavyojua, wilaya ya Ukerewe imeundwa na visiwa 38 ambavyo takriban visiwa 34 vinakaliwa na watu. Visiwa vinne ndio ambavyo havikaliwi na watu kwa kudumu, kwa maana yanaweza kuwa ni makambi ya muda ya wavuvi. Sasa katika kisiwa hiki kidogo cha Siza karibu na kisiwa kikubwa cha Ghana, leo kulikuwa na doria ya kupambana na uvuvi haramu, na timu ya doria ikiwa na askari ilipofika pale, kwa taarifa za awali ambazo tunazo, tutaendelea kuthibitisha taarifa. Ulitokea mzozo na mvutano kati ya wataalamu na vyombo vilivyokuwa pale, kwa maana ile timu nzima ya kikosi cha kudhibiti uvuvi haramu na wananchi, na ndio maana nasisitiza kwamba ni taarifa za awali, na ilipelekea kupigwa risasi kwa wananchi wanne ambao watatu imethibitika walifariki hapo hapo na mmoja mpaka sasa kwa taarifa tulizonazo amekimbizwa hospitali ya wilaya Nansio. Lakini vile vile ilipelekea kuuawa kwa kiongozi wa kikosi hiki cha ulinzi wa rasilimali cha doria na wananchi. Na vile vile kwa taarifa tulizonazo za awali, askari mmoja aliumizwa vibaya naye amekimbizwa hospitali ya wilaya Nansio. Niseme tu kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, kwa sababu yoyote ile iwayo, hairuhusiwi raia yoyote, mwananchi yoyote, mtu yoyote, kama nchi yetu na katiba ilivyotoa ulinzi kwa raia na mtu yoyote kwenye nchi yetu, kujeruhiwa au kuumizwa bila sababu ya msingi. Kwa kama serikali, kwanza tunakemea vitendo hivi na tunasema yoyote yule awaye itakapothibitika, uchunguzi unaendelea kujua. Na katika hili niseme tujiepushe na uvumi, tusubiri vyombo. Vyombo vimeshaingia kazini, vinafanya kazi ya kujiridhisha na kuthibitisha chanzo ni nini, nani ni chanzo. Kwa hiyo hakuna atakayeonewa, hakuna atakayekandamizwa, sheria itachukua mkondo wake.